Hii ni sauti ya miapeni ya watoto wa Kwala iliyapeni. Oh.
Zanzibar upatikanaji wa miundombinu ya michezo imekuwa rahisi kuliko nchi nyingine zozote.
Viwanja ambavyo anavyovijenga, alivyovijenga ni viwanja ambavyo vizuri, ambavyo hivi viwanja vinakwenda kutoa fursa kwa vijana kuweza kutimiza yale malengo yao, ikiwemo kuweza kupata ajira kupitia tasnia hii ya football. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Rais ameenda kuwagusa vijana kwenye engo ya fani zao, ameweza kuwekea mazingira mazuri.
Tunampongeza zaidi kuwaleta hamasa kwa vijana, kwa sababu vijana wamehamasika sana kuingia michezoni na kucheza mpira.
Kwa sababu hatua iliyofikiwa ni hatua ya pekee, na kama unavyoona tuko uwanjani, sisi tulikuwa hatukai katika maeneo haya, ni jambo moja kubwa la maendeleo.
Hakuna mtoto ambaye leo tuseme kwa Zanzibar ukija tunasema mpira has a talent. Ukienda beach utakuta watoto wanacheza mpira. Ukienda Mnazi Mmoja watoto wanacheza mpira. Kwa hiyo imesaidia kwa kiasi kikubwa katika kuwekeza kwenye sekta yetu hii ya michezo kwa ujenzi wa viwanja, lakini pia kuyatoa yale maeneo ya wazi ili watoto wakaweza kucheza mpira.
Kwa hiyo hii sasa inawapa fursa vijana kuweza kutumia viwanja hivi kwa kuweza kutimiza malengo yao. Kwa mfano, natolee vijana ambao sasa hivi wamechukua katika ligi kuu ya Tanzania bara, na maanisha NBC Premier League, wakiwa kina Agrey, kina Abdul Malik Agrey pamoja na kina Faisal Salum pamoja na wachezaji wengi ambao wote wametoka katika viwanja hivi vya michezo ambavyo Mheshimiwa Rais amekwenda kuviboresha, na kama unavyoviona hapa amekwenda kufanya maboresho makubwa zaidi. Kwa niseme tu Mheshimiwa Rais, katika hili Wazanzibari hatuna cha kukulipa.
Ndio unaona shangwe kama hilo linafanyika uwanja wa Mau. Juhudi za mpira wa kwetu za Dr. Mwinyi na Mama Samia. Tunashukuru uwepo wa viwanja vingi.